Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Nilipota kwa nguvu Machupa TZA kutoka Tanga, Tanzania. Waziri wa Nishati Medadi Kalemani amefungua semina ya kujadili fursa za mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda ambalo ni la Afrika Mashariki EACOP katika ukumbi wa Naivera mkoani Tanga. Waziri Kalemani amesema kuwa sekta binafsi watasimamia mradi huo kwa asilimia kubwa, kwani serikali imewapa kipaumbele sekta hiyo katika utekelezaji wa mradi huo. Pia Kalemani amesema kuwa mradi huo wa bomba la mafuta ni wajibu wa sekta binafsi kuwajibika na kunufaika na fursa zilizopo kwenye mradi huo. Asilimia 80 ya mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani mkoani Tanga utatekelezwa nchini Tanzania, hivyo ni fursa ya Watanzania kutumia nafasi hiyo kujipatia kipato na kukuza uchumi wa nchi.
Kwa hiyo mkutano huu ni muhimu sana. Na kimantiki, ndugu zangu wageni waalikwa mlioko hapa, mimi niseme tu utekelezaji wa mradi umeshaanza. Napenda sana niwakumbushe TPDC na wadau wenu. Nimesikia hapa mnazungumza, mnakwenda kujipanga, mnakwenda kufanya, hakuna kujipanga. Masuala ya mijadala tumejadiliana sana miradi hii. Tumefanya washa sana. Tumefanya mikutano sana. Tumejadiliana sana. Itoshe sasa. Mara baada ya semina ya leo mkachukue maburudoza na makatapila mwende site. Mwende site. Ili sekta binafsi waanze kunufaika. Nimefuatilia sana presentation zenu kwa maelezo mazuri sana. Lakini nasema mwisho wa siku tunataka kuona vitendo. Watanzania sasa wamechoka na majadiliano, wamechoka na mahotuba, wamechoka na mafunzo ya wezeshi, wanataka kwenda kushiriki sasa kwenye kazi zenyewe. Na huo ndio ujumbe nawaambia watu wa TPDC na mradi wa EACOP, na ndio wajumbe nawaambia watu wa sekta binafsi. Kama ni kujipanga, tunajua mlishajipanga. Sasa nendeni site. Mwenye maharage akauze, mwenye mahindi akauze, mwenye mchicha akauze, mwenye mboga mboga akafanye, mwenye mchere akafanye hivyo, mwenye kusukuma torori akasukume, mwenye kujenga kama injinia akafanye hivyo. Huu ndio wakati tuliofika. Na mimi sitarajii nije kwenye mkutano mwingine wa jukwaa kama hili kusema maneno. Nije kwenye jukwaa kama hili tunapima kazi ambazo zimeshaanza. Kwa hiyo TPDC na EACOP na wengine mnaohusika, nataka kuona kuanzia mwezi ujao maburudoza yanaanza kukanyaga ardhi na mradi unaendelea. Kwa hiyo agizo langu kwa kampuni ya EACOP itakayojenga mradi huu, wakandarasi mtakaowapa kazi wahakikishe vifaa vyote vya ujenzi wa bomba vitoke hapa nchini. Vitoke hapa nchini. Inawezekana mwezi wa kwanza wa pili mtapata shida, lakini baadaye mambo yatakwenda vizuri. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hata kwenye ajira, manufaa makubwa yatatokana na ajira. Fursa za ajira tunatarajia kuajiri Watanzania wasiopungua 15,000 wakati wa ujenzi. Lakini ieleweke ndugu zangu, nimeona kwenye wasilisho asilimia kubwa za ajira ni ufagizi, kuvuta nini, kuuza nyanya. Wahasibu je? Mainjinia je? Ajira zote ikibidi zile ambazo zitapungua tu ndo zitoe nje. Kama ni mwanasheria, wako wanasheria hapa. Kama ni wahasibu, wako wahasibu hapa. Kama ni mainjinia, wako mainjinia hapa. Niwaombe chonde chonde EACOP. Na bahati mbaya kwenye wizara hii, kama bado naisimamia hivi, lazima kieleweke. Tunataka wataalamu watoke hapa. Kama ni mhandisi hapa, kama ni wa mazingira hapa. Isipokuwa kama itaonekana mwenye sifa anayetakiwa hayupo, na lazima tujiridhishe kama serikali. Kama yupo, kama amestaafu bado ana uwezo, tunaomba mkataba miaka miwili anaendelea. Kwa tunataka nafasi hii zaidi ya asilimia 80 wafanye Watanzania. Nimeona na hili na lenyewe nilisemea waziwazi mubashara, ili kampuni ya EACOP tukajipange vizuri.